Sala ya buriani, alafu baada ya sala hiyo ndio itafuata baraka, alafu ndio itakuwa mwisho wa sehemu hii ya ibada. Baada ya hapo, wale watakaokuwa wanajiandaa kwenda safari ya Tanga watakuwa wameanza maandalizi. Tusimame kwa sala ya buriani.
Leo tunamsindikiza baba yetu, mchungaji wetu, Baba Askofu Banzi katika safari yake ya mwisho hapa duniani, hasa kwa wale ambao watashindwa kwenda Tanga. Mungu alimpa maisha ya duniani na sasa amemwita ili ampe maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tunauweka ardhini kama mbegu ya mwili utakaotukuka, na roho yake iingie katika raha ya milele. Twakuomba e Bwana, umpokee huyu ndugu yetu katika uzima wa milele na utawala wako, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote daima na milele.
Msikilizaji, basi mara baada ya sehemu ya sala hiyo, Mhashamu Baba Askofu Bruno Ngonyani anatia ubani katika chetezo na kwenda kufukizia mwili wa Mhashamu Baba Askofu Anthony Banzi, na tendo hilo sasa ndilo linaendelea, lakini pia atamnyunyizia Baba Askofu Anthony Banzi ambaye amelala katika jeneza lile maji ya baraka, na mara baada ya hapo basi atamfukizia kwa chetezo, kwa sababu miili yetu, mpendwa msikilizaji, ni hekalu la Roho Mtakatifu na daima inaheshimika na lazima tuiheshimu.
Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu wa faraja yote, yeye ambaye kwa wema wake usio na kifani alimuumba binadamu, na kwa ufufuko wa mwanaye pekee amewapa waamini tumaini la kufufuka. Na sisi tulio hai, Mungu atujalie msamaha wa dhambi, na marehemu wote awajalie mahali pa mwanga na amani. Sisi sote tunaosadiki kwamba Kristo alifufuka kweli katika wafu, Tujaliwe kuishi kwa furaha pamoja naye bila mwisho. Na baraka yake Mungu Mwenyezi ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima.
Nendeni na amani.
Basi wakati wa kutoka, chetezo watatangulia na watumishi kupita njia ile ile ambayo tumeingia kanisani na mapadri wakifuata.